Pride.
Familia ya Nelson Mandela imetangaza kuwa Zoleka Mandela, ambaye ni mjukuu wa rais wa kwanza kuchaguliwa kidemokrasia nchini Afrika Kusini, amefariki dunia kwa saratani akiwa na umri wa miaka 43. Taarifa hiyo imetolewa katika mitandao ya kijamii na msemaji na kueleza kwamba Zoleka aliaga dunia Jumatatu jioni akiwa amezungukwa na marafiki na familia. Katika miaka ya hivi karibuni alijulikana sana kwa kuelezea matibabu yake ya saratani na pia kuwa wazi juu ya historia yake ya uraibu wa dawa za kulevya na mfadhaiko. Na ukweli ni kwamba alidhulumiwa kingono akiwa mtoto. Zaidi ya muongo mmoja uliopita, Zoleka alikuwa amegundulika kuwa na saratani ya matiti. Alipata matibabu na alikuwa katika hali ya utulivu, lakini baadaye ikarejea. Mwaka jana alithibitisha kuwa alikuwa na saratani kwenye ini na mapafu, kisha ikasambaa kwa viungo vingine. Alikuwa akipokea matibabu na kulazwa hospitalini Septemba 18 mwaka huu. Nikinukuu anasema hivi: "Nilifanyiwa uchunguzi wa CT scan wiki chache zilizopita ambayo imeonyesha kuwa nina damu iliyoganda pamoja na uvimbe wa fibrosis kwenye pafu langu. Hii inaelezea maumivu ya kifua nilivyokuwa nikiyasikia," amesema Zoleka kabla ya kifo chake. "Daktari wangu wa saratani amependekeza dawa za kupunguza damu na tiba ya mionzi ya saratani na mdomo. Upande wangu wa juu ninashukuru sana kwamba bado ninatibika," aliandika kwenye Instagram mnamo Septemba 17 mwaka huu. Langu jina ni Sanifa Khalifa na hii ni Global TV. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook, utatupata kwa jina la Global TV na Twitter ni Global Habari.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.